Kwake kuna kiatu. La ya hiyo mali iko wapi? Huo si utumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utumwa. Kwa hiyo wako watumwa wa aina hii ambao wamejitakia wenyewe, lakini wako watumwa kama Mgerashi hakujitakia mwenyewe, alijikuta ameingizwa kwenye huo utumwa. Inawezekana alisababishwa na ndugu zake, inawezekana alifungwa na ndugu zake ambao wameamua kuwa mawakala wa shetani. Maana leo tunao ndugu wengine kwa akili zao kabisa wameamua kuwa maajenti wa shetani. Anaenda kwa mganga, anasema mimi nataka mali, nitamtumia mtu fulani. Kwa hiyo nakuta mganga anamwambia hapa, ukimpata huyu na huyu mambo yako yataenda. Kwa hiyo anakamata mikono ya ndugu zake, anakamata mikono ya ndugu zake wote, kama wamezaliwa watano, anakamata mikono ya hao wanne wote. Kila wanachobangaiza akionekana, kila wanapopambana hakuna kitu. Yeye anaenda. Huko utumwa wa aina hii unaingizwa na watu walioamua kufanya mikataba na shetani. Nyinyi mnapambana sana, hakuna kitu kinaenda. Yeye anazidi kutajirika siku hadi siku. Manake amekamata nguvu yenu ya uzalishaji, amekamata nguvu yenu ya uchumi, anainuka yeye. Sawa na tunaposema hivi tumpe kula fulani, si ndio? Wote tunajumuika, tunachangiana zile kula, tunampa mtu fulani, anakuwa mbunge, si ndio? Au anakuwa diwani, si ndio? Manake tusingempa zile kula, asingekuwa kwenye ile nafasi. Alafu akishakuwa diwani, yeye maisha yake anatembelea kuruza. Nyinyi mliyempa kula, maisha yenu yale yale. Kwa hiyo kuna kula za kipepo. Bwana asifiwe sana. Nyinyi wote nguvu zenu zinakusanywa bila ridhaa yenu. Anapewa mtu fulani, zinakusanywa kwa nguvu ya giza, anapewa mtu fulani, yeye anaenda, nyinyi mko pale. Tuliwahi kumwombea binti moja alikuwa anaitwa Loveness. Bwana asifiwe sana. Namkumbuka Loveness. Pepo zinasema akili zake wanasomea watoto wetu, macho yake haya wanasomea watoto wetu. Siku hiyo tumemaliza ibada, nimekaa hapa, tumemaliza ibada, nimekaa hapa. Love anaondoka, Roho Mtakatifu ananiambia muite yule Love. Nataka nimuite eti nimesahau ili jina Love, siwezi kulikumbuka tena. Na nabaki tu wewe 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 mpaka nakunja. Nikamwita walio karibu yangu haraka, akasema nenda kamuite fulani, eti siwezi kukumbuka tena jina. Kwa hiyo nikasema kamuite mweka hazina wa vijana. Kamkimbilia, kamkuta yuko maeneo haya anashuka nyumbani. Karudi naye mpaka hapa. Kaja mbele nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia nikuombee macho. Bwana asifiwe sana. Kwanza nikamuuliza kwa nini nimeombea macho hapo wewe hujaje? Sasa nilikuwa nasaidia watu. Lakini wewe una shida ya macho? Eh. Sasa Mungu aliniambia nikuombee macho. Kwa hiyo nikawaita, kampandisha hapo. Kaanza kumwombea macho. Ile naweka mkono, anapiga mkono wangu. Tayari. Pepo ziko hapo. Fikiria mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu anajua kwamba huyu yuko kwenye kifungo ambacho si ridhaa yake. Yeye amenunua mpaka mewani anavaa. Baada ya yale maombi hajavaa mewani mpaka ameondoka, si ndio?
Amen.
Amenunua mpaka mewani ya macho, akiamini macho yangu mabovu. Kumbe macho wanasomea watoto wa ndugu zake. Unaona mtu anakodolea macho, anakodolea madaftari form 1 mpaka anamaliza chuo, mpaka anapata degree, degree ya pili, degree ya 4, anachukua masters, anapata PhD, hajawahi kuvaa miwani. Macho kila siku yanashinda kwenye makaratasi hayaharibiki. Kumbe si ya kwake. Anatumia macho ya mwingine. Mwenye yale macho huko anahangaika na mamewani. Bwana asifiwe sana. Mwenye macho anahangaika na miwani. Anayesoma macho yako fresh, yanaona hata kama viandishi vidogo vidogo anaona. Kwa hiyo kaingia kwenye utumwa wa kuanza kuishi na macho mabovu, si ridhaa yake wala si macho yake mabovu, ila shetani Ana mawakala kwenye familia yake, wameshika macho ya Lavu, wanasomea watoto wao. Kwa hiyo watoto wanaenda kielimu, wanapasi, wanafika mbali. Loveness maisha yake yako pale pale, anahangaika Dar es Salaam. Utumwa wa aina hii leo wameshikwa watu wengi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi leo wapo kwenye utumwa wa aina hii. Ule wa aina ya kwanza ni mtu anaamua mwenyewe kwa ajili ya tamaa za mali, anaamua kufungana mikataba na shetani. Utumwa huu ninaoeleza ni wewe hupendi, lakini wanakukamata kinguvu, wanakuingiza utumwa. Wako watu leo ni walevi, lakini si yeye anapenda ulevi. Pepo wachafu wametupwa kwake kwamba awe mlevi ili kila anachookota kiishie kulewa, watoto wasisome, mke na familia wasiishi maisha mazuri. Kila anachokipata anaishia kulewa. Yuko kwenye utumwa huo wa ulevi bila ridhaa yake. Wako leo waliofanywa makahaba, si yeye anapenda kuwa kahaba, kafanywa kuwa kahaba kwa sababu waliona ndani yake ana kitu cha Mungu. Kwa hiyo ili asimtumikie Mungu kwa ile kalama na kipawa alichonacho, wamemuingiza kwenye ukahaba, anamtumikia shetani bila kujua. Ndio maana ukisoma Biblia, Yesu alikutana na kahaba moja, si ndio? Aliyemmiminia mafuta mazuri ya gharama. Mafarisayo wanalaumu, anawezaje kuongea na mtu kama huyu? Hajui maisha ya huyu mtu ni mabaya tu maisha, lakini Yesu anasema ninamjua mtu huyu ni nani. Ameingizwa kwenye ukahaba si kwa mapenzi yake, japo hakuongea haya, lakini alimjibu yule Simeon kwamba namjua Simeon, mtu huyu ni nani, namjua. Maanake ameingizwa kwenye hizo tabia, si ridhaa yake, si yeye anapenda kuwa hivyo, ameingizwa kwenye huo utumwa pasipo ridhaa yake. Ndio anampa mfano, anamwambia watu wawili walikopa fedha na mtu mmoja, mmoja akakopa dinari 500, mwingine dinari 50. Waliposhindwa kulipa madeni, yule mtu akawasamehe wote wawili madeni. Ni nani atampenda Bwana zaidi? Akasema nafikiri yule aliyesamehewa deni kubwa. Akasema ndio, ndio huyu mwanamke. Huyu ana dhambi, ana madhambi mengi, lakini mimi nimemsamehe. Ndio maana unaona anaonyesha upendo mkubwa kwao. Kwa nini anamsamehe? Aliingizwa kwenye ule utumwa wa ukahaba bila ridhaa yake. Bwana asifiwe sana. Wako wanaojiuza leo si kwamba wana shida kwa baba na mama. Nilitoka kwenye nyumba moja, nilipoanza kuhubiri wakaja panzi sijawahi kuona. Mapanzi ya kutosha. Alafu yanatutua. Sasa yakikutua, si unajua panzi yakikutua ni kama umetua na kitu cha lazima utashtuka. Kwa hiyo akaanza kututua tua pale. Lakini yanawatua wale ninaowahubiria. Mimi hayanitu. Mapanzi mengine ya kijani, mengine ya kijivu, panzi wa kila aina. Nikasikia kemea hilo, funga lango. Wanawatoa hao wasisikie hicho unachowahubiria. Panzi akikutua wewe utue tu na mende huko. Si unaona anapotembea tembea anakushtua, si ndio? Sasa yakaja mapanzi yale makubwa makubwa. Panzi, si unajua panzi? Nikaambiwa anawavuruga, shetani anawavuruga hawa wasisikie unachowafundisha. Kwa hiyo kemea, nikasimamisha kuhubiri, nikakemea. Wale panzi wakatoweka. Shetani anapenda sana watu wasiufahamu ukweli. Kwa sababu Yesu anasema ukweli ndio unaoweza kutuweka huru. Si maombi. Ukilijua neno la Mungu ndio linakuweka huru. Maombi ni kishindilio. Yaani hivi, sio maji yanaweza kukushibisha. Kinachoshibisha ugali, si ndio? Au wali. Ukishakula wali, ugali, baada ya kula kushiba ndo unasikia mwili unadai kishushio, maji. Unasema nipe glasi ya maji, unashushia. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula. Ukishiba neno la Mungu alafu kaweka na maombi, safi.
Amen.
Kwa hiyo shetani hapambani, anapambana kwenye neno. Kwenye neno. Kwenye neno. Twende.
Kile cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 14. Kutoka 1, naomba simu yangu itakuwa ishapata pata cha. Kutoka 1 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kutoka sura ya kwanza kabisa mstari wa 11 mpaka wa 14. Kutoka 1:11 mpaka 14. Anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea nafaka, ya kuwekea akiba. Hiyo miji imetajwa hapo, miji miwili. Mstari wa 12 anasema lakini kwa kadiri ya alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 13, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Mstari wa 14, wakafanya maisha yao kuwa machungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila aina ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Sasa ukisoma unaona ni Farao anafanya ukatili huu kwa wana wa Israeli, lakini nakwambia ukweli, hakuwa Farao, bali alikuwa ni shetani ndani ya Farao. Ukali huu ni kwa nini kwa wana wa Israeli? Wanaitwa wana wa Israeli manake wana wambarikiwa, wana waliobarikiwa. Kwa hiyo hasira ya shetani iliwaka ndani ya Farao, akawatumikisha kwa ukali sana, akaweka mizigo mizito juu yao ya kumjengea Farao miji ya kuwekea akiba. Kama haitoshi, Biblia anasema akawatumikisha kwa uchungu, maisha yao yakawa machungu kwa ukali wa utumwa aliouweka juu yao. Leo utumwa huu bado upo. Maisha ya watu wengi sana ni machungu. Unajua kusudi la Mungu kutuleta duniani, moja ni kumtumikia, lakini mbali ya kumtumikia alitaka tufurahie uumbaji. Leo wewe huoni tu, hujui tu, watu hawafurahii hata kuwa hapa duniani. Watu hawafurahii hata kuwa hapa duniani. Maisha ya watu wengi ni machungu sana, ni machungu sana. Hawasemi tu, lakini ni machungu sana. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, ni bora ieleweke tu nimefanya kosa gani, mtu huyu nimwambie anilipishe nimlipe, kuliko kinachoendelea kwenye maisha yangu. Namwambia nini kinaendelea? Anasema kila ikifika tarehe fulani, kila ikifika tarehe fulani, usiku wake lazima nikiwa chumbani nitokewe na watu wawili wamevaa mavazi meupe, wana nywele mpaka kiunoni. Alafu wanaponitokea kule chumbani, chumba chote kinakuwa kama nimewasha taa. Yaani taa zimezimwa, amelala usiku wa manane. Anasema wanaibuka tu hao watu wawili wamevaa mavazi meupe, nywele mpaka kiunoni. Alafu chumba chote kinakuwa na mwanga.
Wananitazama, tunaangaliana. Nawaambia nyinyi ni akina nani? Basi bora hata mjitambulishe. Anasema wanapopotea, kesho nikiamka mimi mwenyewe sijiwezi, mwanangu hajiwezi, wajukuu hawajiwezi, kila aliyelala mle ndani wote ni wagonjwa, hata wakumsaidia mwenzake kumpeleka hospitali hamna. Inabidi tuombe msaada kwa majirani, watutafutie teksi, watupeleke mkoani. Tukifika kule tunalazwa wiki. Kama kulikuwa na kahela ndani kataisha. Kama tulikuwa hatuna hela basi tutauza kamfugo, tutauza tutakachouza, tuuguzane. Baada ya hapo tunasubiri tena tarehe ya mwezi mwingine. Haya ndio maisha yangu mimi na watoto wangu. Huyo anafurahia kuishi duniani? Ana uchungu, ana uchungu? Ndo anasema hapa, wakaweka mizigo mizito juu yao. Maisha ya wana wa Israeli yakawa ni machungu, wakawatumikisha kwa ukali. Leo shetani anawatumikisha watu kwa ukali sana, kwa ukali sana, kwa ukali sana. Ndio maana Mungu kwa kulijua hili anasema na sisi watumishi wake, andaa kitu kama hiki, waambie watu ni wakati wa kutoka utumwani. Tunaposimama omba kwa kumaanisha. Mungu anapofungua lango la kutoka ni kutoka, hata kama wamekuweka kwenye utumwa wa aina gani. Mwamini Mungu aliyeniambia, mwamini Mungu aliyekuokoa, mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hata kama walikufunga kwa minyororo, utatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu Mungu afurahii utumwa, afurahii. Afurahii utumwa, afurahii. Angalia, si wana wa Israeli waliomwendea Mungu na kumwambia tutoe kwenye utumwa. Mungu mwenyewe anamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeyaona maumivu yao, nami nimeshuka ili niwatoe wana wa Israeli. Anasema niwapandishe mpaka kwenye nchi njema. Maana yake unapoteseka Mungu anaona. Unapoumia Mungu anaona. Ndio maana maumivu ya yule mama Mungu alimkutanisha na mimi. Tukakutana, akanieleza, tukaomba, mpaka leo kwisha habari ya hizo. Hakuna tena cha mzungu anatokea hapa.
Amen.
Toka pale, na alikuwa na mwanae mwingine hapati ajira. Baada ya yale maombi akapata ajira. Mpaka leo anasema mwanangu yule amekuwa msaada katika maisha yangu.
Amen.
Kwa nini Mungu alikomesha? Aliyaona yale mateso kila siku alikuwa anayaona. Namna walivyokuwa na mzee yake alikuwa anaona. Lakini atamtumia nani? Bwana asifiwe sana. Ni nani nimtumie? Ndio maana nilipoenda Mungu akasema utaondoka mkoa huu mpaka ukutane na wale wanaonililia.
Amen.
Kaenda mama akanisimulia, kaomba, hii hali imekoma. Sasa wangapi leo hawamtaki Yesu na hiyo hali inadumu kwao? Wangapi leo wamefungwa kwenye uchungu huu ambao Mungu anausimulia hapa? Ni wengi. Wewe mwenyewe ni shahidi wa mambo haya. Haya ninayoongea wewe ni shahidi. Bwana asifiwe sana. Wewe ni shahidi. Mateso leo kwa wanadamu ni makubwa sana. Maumivu leo kwa watu ni makubwa sana. Kwa nini maumivu haya makali? Kwa sababu ya utumwa wa shetani. Shetani hana urafiki na wewe mwanadamu. Ndio maana unaponisikia hivi alafu ukapuuza maneno yangu, siku yakakukuta ya kukukuta ukaenda kwa waganga, ni si mimi umenipuuza, umempuuza Mungu. Kama vile unavyoona mimi nasimama hapa, ninamwakilisha Mungu wa mbinguni. Mimi nipo katikati yenu, upande wangu wa pili yuko Mungu. Nimefanyika kiunganishi kwamba Mungu anayetaka kuyasema kwenu anayasema kupitia mimi. Nyinyi hamumuoni Mungu, mnaniona mimi. Maanake nimesimama kama mtumishi, si ndio?
Amen.
Unapoenda kwa mganga huyaoni mashetani kwa macho ya nyama, lakini unayasikia yakiongea kwa ndani ya yule mganga, si ndio?
Amen.
Ndio maana hawezi kukuagua wewe, Lazima apandishe pepo, lazima achome ubani pale. Yakipanda, manake mganga yule ni mtumishi wa shetani, anasimama pale kama mtumishi. Yote atakayekuambia ni maagizo kutoka kuzimu. Kama mimi hapa ninayekuhubiria ni maagizo kutoka mbinguni.
Amen.
Ndio maana niko na Biblia, neno la Mungu niko nalo. Wao hawana Biblia ila wana hirizi, wana nguo nyekundu inawakilisha mauaji, ni hatari. So unaona hata watu wanaposafirisha sumu, sumu inatoka bandari labda inaenda Zambia, inaenda South Africa, labda kwa njia ya nchi kavu. So unaona mbele kuna escort yenye gari lenye bendera nyekundu kwamba tunasafirisha hatari.
Amen.
Kwa mganga utakuta kitambaa chekundu, si ndio? Utakuta kaniki nyeusi. Kaniki inawakilisha ufalme wa giza huko hapa. Vitu viwili utavikuta kwake, kitambaa chekundu kwamba hapa ni hatari tunaua. Lakini utakuta kaniki pale kwamba hapa ni ufalme wa giza huko hapa. Giza liko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda ni kama umejipeleka mwenyewe. Na shetani anaenda anamwambia Mungu, kwani alama zetu hakuziona? Ameona bendera nyekundu ni alama yangu ya hatari. Ameona kitambaa cheusi ni alama yangu ya giza. Mimi ni giza. Kwa nini amekuja? Kwa nini amekuja? Amenifuata mwenyewe. Ufalme wa Mungu ni nuru. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likuweza. Unapomkimbilia Yesu umekimbilia nuru. Chukua ile nuru, peleka kwenye hiyo madhabahu ya utumwa inayokutumikisha kwenye magonjwa, inayokutumikisha kwenye teso lolote. Itakapoangaza kwenye ile madhabahu, giza litaondoka, nuru itabaki pale. Nuru inapobaki pale, magonjwa hayawezi kubaki, kwa sababu giza linawakilisha hivyo vitu vibaya vyote. Kwa hiyo linapoondoka giza, linaondoka na magonjwa yake, linaondoka na utumwa wake, linaondoka na kila aina ya uonevu wa shetani, linaondoka, nuru inabaki pale nyumbani.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likuweza. Yesu Kristo ni nuru. Ni nuru. Mahala popote Yesu alipoingia ameleta nuru. Bwana asifiwe sana. Mahali popote Yesu alipoingia ameleta badiliko. Maisha ya watu yamebadilika. Kama walikuwa kwenye vifungo vya magonjwa, hawako tena kwenye magonjwa. Kama walikuwa kwenye vifungo vya ndoa, vya uzazi, hawako tena hivyo. Hata nyinyi ni mashahidi. Wengi walikuja hapa wana mateso fulani, leo wanafurahia neema, si ndio?
Amen.
Kwa nini? Nuru inaondoa giza. Shetani ni giza. Ndio maana sisi hatuwaambii muvae manguo meusi. Bwana asifiwe sana. Tunajua vazi meusi yana, sisemi usinunue shati jeusi, hata mimi na mashati meusi. Lile ni shati, lakini kuna mishono fulani, yani ni special kwa dhehebu fulani, si ndio?
Amen.
Kwa nini wa mishono hayo? Mimi nikisikia kununua nguo nyeupe, nguo nyeusi, ni mimi. Si vazi la kanisa, si vazi la dhehebu. Ni mimi nimejisikia kuvaa, hamna shida. Na Mungu anaona kusudi la kuvaa nini, ni vazi kama vazi lingine. Lakini tunapoweka utaratibu kwamba lazima uvae mashuka, tunawakilisha nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Kristo ni nuru. Roho ya utumwa ni giza. Shetani ni giza. Kwa hiyo uchungu huu tunaosoma hapa leo, ni wengi wanatumikishwa. Ni wengi wanaishi kwenye uchungu. Ni wengi wanaishi kwenye haya maumivu. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Anasema haya kwenye hii Kutoka tulio Kutoka 1 kuanzia 11. Anasema basi wakaweka mizigo, wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba. Wametaja miji miwili hapo. Hiyo miji inajengwa na wana wa Israeli Si wanapenda, lakini wanajengwa kwa sababu wako utumwani na wamewekewa wasimamizi kwamba utake usitake utamjengea Farao mji. Leo wewe huoni wasimamizi kwa macho ya nyama, lakini ukweli wote walio utumwani wamewekewa maroho nyuma yao yanawasimamia. Lazima ufanye hiki. Kwa mfano, mtu anayetumikishwa kwenye uzinzi, inakuwa roho nyuma yake lazima impeleke kwenye utumwa huo. Anayetumikishwa kwenye ulevi anakuwa na roho nyuma yake. Ikifika tu time kama hizi, anasikia pombe inanukia puani, anasikia harufu ya pombe ikimwita, twende twende kaonje hata chupa moja tu. Alafu akienda pale hela yote anamaliza. Tulikuwa tunamwombea binti moja hapa, nyinyi ni mashahidi wa uombaji. Yule binti mapepo anasema hivi, wana nini? Tumekamata shemeji yake, tumemtwisha roho ya ulevi, anaenda na 200,000 baa, tunahakikisha mpaka amemaliza 200,000, anaingia nayo baa, wanamsimamia. Ndo hao wasimamizi wanatajwa hapo, wanamsimamia, nunua pombe, nunua pombe, nunua pombe, nunua pombe, mpaka 200,000 na katika. Yanasema mapepo hapo. Mnakumbuka ile siku tunamwombea yule binti, wanasema tunahakikisha 200,000 inaisha, wasimamizi wako nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano anayetumikishwa kwenye uchawi kadhalika, wasimamizi wako nyuma yake, ni lazima akafanya uchawi, ni lazima utumwa mkali. Bwana asifiwe sana. Utumwa mkali, maanake kama una hela unafanyaje? Lakini wapo wanaotumikishwa kwenye eneo la uchumi, kwamba chochote anachokifanya wako wasimamizi wanahakikisha akifanikiwi. Tulikuwa tunamwombea mwingine hapo juzi tu, siku tatu zilizopita, Jumatatu ya wiki ile iliyopita, achana naye. Pepo anasema hivi, huyu ana baraka nyingi sana, ana kipawa kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tunachofanya sisi, anaponyanyua simu kuongea na mteja, mteja anamwambia ninahitaji hiki na hiki na hiki kutoka kwako. Yeye ni fundi. Kwa hiyo wanapatana, wanamaliza, anamwambia nitakutumia kiasi fulani kama advance uanze kunitengenezea. Sawa. Anasema wanapomaliza maongezi tunaenda tunakaba, hakuna kutoa chochote kwa huyu. Tunahakikisha mambo ya huyu mtu tunayavuruga, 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 alafu haji kuleta oda. Anasema tunahakikisha anaishi maisha magumu. Tunahakikisha tukimpa hela, tukiruhusu hela, tunaruhusu hela kidogo tu ili waone tu, wasikumbuke kuja kwenye maombi. Waone tu, mbona kumbe ni mambo tu yamekuwa magumu. Mambo tu saizi magumu. Mbona tumepata 50,000 hii? Yaani anasema tunaachilia hela ili kuwaliwaza wasishituke kwamba ni sisi tuko kazini. Kwa hiyo anapata 100,000, kumbe mambo tu yalikuwa yamekwama. Nimepata leo. Kwa hiyo wakipata 100,000 tunahakikisha mpaka inaisha. Sipatikane nyingine. Tunawahi kila anakoongea na mteja, tunawahi tunakaba. Yanaongea hivi hivi ninavyoongea mimi. Anasema tunawahi tunakaba. Hakuna kuleta kazi. Lakini katika ulimwengu wa roho yanaona, yanasema ana baraka nyingi huyu. Yaani tukimwachia, ana baraka nyingi sana. Ana mtandao mkubwa huyu. Lakini anaishi kana kwamba hakuja duniani kufurahia uumbaji, alikuja duniani kuteseka. Si mapenzi ya Mungu. Ni wako watu hapo, yuko shetani na malaika zake hapo, wanahakikisha kila kitu kwa huyu kinakuwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanakimbilia kusema hali ya maisha sasa ni ngumu. Ni Mungu amekwambia hivyo? Usiseme kitu kama Mungu hajakwambia. Usikiri kitu ambacho Mungu hajakwambia.
Wakati wewe unasema hali ya maisha sasa ni ngumu, shetani anafurahia kwamba unaona hata yeye mwenyewe amekiri hivyo. Anasema ulimi wale waupendao wanakula matunda yake. Uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi. Ndio methali inayosema uzima na mauti viko katika uwezo wa kinywa chako. Kile unachokiri ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo shetani anakaba, alafu anakukilisha kwa mdomo wako. Ukiri hali sasa ni mbaya. Si mbaya. Mapepo yako hapo yamekuweka kwenye utumwa wa uchumi, wa umaskini. Ubaki mahali duni. Ubaki mahali duni. Kwa hiyo chochote unachopanga kukifanya wanawahi wanakaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni unalizika na ile hali. Ndio kama wao wana wa Israeli walizika na utumwa. Hata Musa anakuja anawaambia Bwana amenituma niwatoe niwapeleke katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu alimwapia baba yetu Ibrahimu niwapeleke. Hawamwamini Musa, wanampinga Musa. Na hata anawatoa, wanaona mkono wa Mungu unawatoa pale, wanatembea njia nzima ni manunguniko. Yaani walizoelea yale maisha ya utumwa. Wako watu wameshazoelea, yaani aya anasema aya ndo maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wanasema aya ndo maisha yetu, wetu ache. Aya si ndo maisha yetu. Haya si ndo maisha yetu. Nilienda mkoani nikawa nafanya huduma kila siku jioni saa 8 mpaka saa 9 nafanya, saa 10 nafanya ushauri. Nakutana na mtu mmoja mmoja. Kuanzia saa 10 nahubiri mpaka saa 11. Saa 11 naanza kuombea watu mpaka saa 4 usiku mkoani. Nikawa napita nyumba moja, mama wa ile nyumba ni mzee sana. Akawa ananiita. Anasema mwanangu huyu wa kwanza anahitaji msaada wa maombi. Nimemwambia aje huko unakofanyia maombi hataki. Namwambia kama anaona aibu akufuate hata pale nyumbani, kwa sababu mimi na uzee wangu nimefika kwako mwanangu, nakwambia ukweli. Ananiambia nimefika siku ile kwako, umeishika shika hii miguu yangu iko mepesi. Yaani ilikuwa anasema ilikuwa ni mzito, ilikuwa inawaka moto, ilikuwa anaiona mizito. Anasema toka siku ile nimekuja umeishika shika tu, umeniombea pale. Yeye asema umeniombea, anasema ukaigusa gusa. Ni mepesi saizi mwanangu, sitembelee tena mkongojo. Namwambia nenda, wewe una shida. Anasema nitaenda. Nikimuuliza ulienda, sijaenda. Sisi wenzake ni wazee, tunatamani tufike huko unakofanyia maombi. Nikafanya yale maombi nikamaliza, tukarudi huko. Nimeenda mwaka jana kwenye sherehe. Yule baba ambaye mwanae mamake alikuwa anamlazimisha aje nimwombee, tumekuta ka paralyze. Paralyze kabisa, ni wa ndani, ni wa kubeba kupeleka chooni kurudisha ndani. Mke ambaye alikuwa naye kamkimbia. Kwa hiyo ikabaki yeye paralyze, mama mzee. Lakini mama alipata jicho la Mungu. Aliona kwamba wewe hauko sawa, unahitaji msaada wa Mungu, nenda kaombewe. Alimwona mama una akili. Nimeenda, wanabeba kupeleka chooni, wanabeba kutoa uani, wanabeba mke ambaye alikuwa naye kamkimbia, sasa mimi sitaki mambo kama hayo. So unajua yuko mke wa kufa na kuzikana, na yuko mke tule kilichopatikana, yakikukuta mimi sio mkeo. Yuko mke wa aina hiyo. Yuko mwanaume wa aina hiyo, kwamba mimi na wewe mpaka tufe kwa hali yoyote, mpaka kama Biblia inavyoomba. Lakini yuko mwanaume yakikukuta anaoa mwingine. Kwa hiyo yule mama alipoona bwana kaparalyze, kaondoka, kaenda zake kwao. Sasa niambie, angemsikiliza mama yake angekuja, maana yake Mungu angemwepushia na hiyo paralyze. Kama ilikuwa kwenye mipango, kwenye ajenda, Mungu angeipiga hiyo paralyze. Kwa hiyo watu wengi wako vifungoni, lakini akili ya kukumbuka kumfuata Mungu wa kweli Shetani ameikamata. Hao walishindana na Musa sana. Unatupeleka huko hakuna makaburi. Hivi kweli wewe unahamishwa mahali unaanza kuulizia makaburi? Eti huko unakotupeleka utatuzika wapi? Kuna makaburi huko? Sina kutupa tu hata porini, una maana gani ukishakufa? Lakini walibishana na Musa, huku uliko tuleta hakuna makaburi. Ungetuacha Misri kule kulikuwa na makaburi. Ndivyo ilivyo leo, watu walio vifungoni ufahamu wa kwenda kwa Mungu hawana. Ndio maana ni rahisi sana kwenda kwa hao manabii ambao wanatumia mambo yao. Ni rahisi sana kwenda huko. Ni rahisi sana kwenda kwa hao mitume ambao Mungu hayupo ndani yao. Ni rahisi sana. Mahali ambapo Mungu yupo, hata ukaona hivi, ufahamu unashikwa. Ufahamu unashikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wameshikwa. Kwa hiyo kataa kukaa utumwani, wewe unayenisikia. Utumwa wowote ni mbaya, kataa. Si mapenzi ya Mungu. Shetani ni mwongo. Ana ile kuaminisha watu haya ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio hayo. Kama haya ni mapenzi ya Mungu, asingeshuka kuwatoa wana wa Israeli Misri. Yesu asingeenda ng'ambo ya ziwa kumfuata mgalashi mtu huyu, kumtoa kule makaburini. Mtu mmoja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Na mnajua ile safari ilikuwa na upinzani sana, mnakumbuka? Bahari ilichafuka kwa sababu shetani alijua mwanaume anakuja huku, tumekwisha. Kwa hiyo akajaribu kuchafua bahari, kuleta upepo ule, ili mradi tu kumzuia Yesu asivuke. Wanafunzi wakamwamsha, akaukemea upepo ukatulia, akavuka. Walipomwona wakakimbia, wakasujudu, wakasema, Bwana, una nini nasi? Umekuja kutuadhibu kabla ya wakati wetu? Tunakujua wewe ni nani. Umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Tunakuapisha kwa Mungu, usitutese. Kwa hiyo ndio maana ukitaka kuja mahali ambapo Yesu aje, yupo, pana vita kweli. Unapanga kuja kanisani ndio unakuta mvua inanyesha. Unapanga kuja kanisani unakuta ndio unaletewa mgeni. Unapanga kuja kanisani ndio unakumbuka nguo chafu. Utaenda tu kesho, leo nguo chafu. Unapanga kuja kanisani ndo katoto kanachemka, kanaumwa. Acha ngoja kakimbize kwanza dispensary pale nikakapime malaria. Ndicho alichofanya wakati Yesu anawaambia wanafunzi na tuvuke ng'ambo, bahari ikachafuka. Kwa nini? Pepo walijua huyu anakuja huku, tumekwisha. Leo kuna mtu mmoja kaja kwenye ushauri, kaniambia hivi, kila siku nasukumwa nije nikwambie kuhusu tumbo langu huwa linauma, nasahau. Yaani nikija tu hapa nasahau. Lakini tukiwa kwenye maombi ukisema tu naona mtu ana shida kwenye tumbo, mimi najisikia vibaya, tumbo linaanza kuuma. Kwa hiyo hata hapa nilikuwa nimekuja namleta mtu mwingine, ndio nimekumbushwa pale nikuambie kwamba nikufuate, nikwambie kwamba tatizo la tumbo. Kile kitendo cha kuja hapa niambie, tayari akaenda uani akarudi, akaenda uani akarudi, akaja akaniambia kichwa kikaanza kumuuma, kichwa kikaanza kumuuma, tumbo likaanza kuuma. Kuniambia tu kwamba nasumbuliwa na hii tumbo, kichwa pale pale vikaanza kuvurugika. Amefika nyumbani hoi, wamemleta mzobe mzobe. Mmemwona wamemleta wangapi? Wangapi wale mmemleta? Nyosha mkono wenu. No. Kitendo cha kusema tu nateseka na tumbo, kafika nyumbani hoi, mautiuti. Wanajua mahali palipo na Mungu, wanajua kwamba huyu unayemwambia tumekwisha, tumekwisha. Mmoja akawa ananisimulia tu matatizo yanayoendelea kwenye mwili wake. Ananiambia hapa mgongoni kama wameweka miba, kama sijui wameni hapa, ananisimulia hapa kifuani kama wameniwekea moto. Yaani anasimulia, anasimulia. Yaani nimemsikiliza mpaka anasinzia. Anasimulia. Nashtuka, anaendelea kusimulia. Yaani ana moli ya kusimulia kweli kweli. Anamaliza kusimulia, anasema hakuna maumivu. Hakuna maumivu. Hakuna maumivu. Unaona? Yaani anapoeleza Yesu anabeba, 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 anamaliza. Kumbe ndo maana akamwambia ongea yote.
Amen.
Pakua yote.
Yaani hamna haja kuniombea, hamna kabisa. Mimi nimejichokea, najisinzilia kibinadamu, lakini Roho wa Mungu anayasikiliza. Bwana asifiwe sana. Hata jana mmoja kanisimulia kwenye simu, niko hapa nimelala. Yeye kule anaendelea kusimulia, mimi nimelala. Sasa ameona mbona hakuna ushirikiano, akakata ile simu, akapiga tena. Ananiambia mbona ulikuwa uongee? Niambia nililala. Kwani nilikuwa naongea na wewe? Nasema yeye tulikuwa nakusimulia hivi. Ah. Bwana asifiwe sana. Lakini unaposimulia, kwa kuwa aliye ndani yangu ni Mungu, yeye anaendelea kusikiliza hata kama nimelala. Nimependa ushuhuda wa binti yangu pale. Hebu simama wakuone. Huyu kanishuhudia kitu nimependa. Kaa tu. Aniambia mchungaji, tuliwahi kumleta mgonjwa hapa. Alikuwa atembee miguu. Akaombewa, nikashuhudia hivi amepona. Kupona miguu. Lakini sikuwahi kuwaza kuja kanisa hili. Nimeenda kwa Mwamposa, nimeenda kwa Musa, nimeenda matembeleo ya pili kwa nani sijui kiboko cha wachawi. Yeye ameenda kwa kiboko cha wachawi sijui wapi. Buza, Buza. Na kwa wengine. Lakini aliona hapa mtu anaombewa miguu inapona, naona hivi. Lakini anasema sikuwahi kukumbuka. Sasa tatizo likawa linazidi kuwa kubwa kwangu. Kumwona huyo mkiboko cha wachawi ni 500,000. Maji ni 10,000 na mafuta ni 10,000. Na anasema nikifika kule nashuhudiwa, mbona huku sio? Mbona vitu vya Mungu haviko hivi? Mtu wa Mungu gani kumwona mpaka hela? Mtu wa Mungu gani anauza vitu? Lakini anaongozwa aende nyingine, aende madhabahu nyingine. Sasa mwisho hali ni tete. Anasema akaomba, Mungu wewe najua unanijua. Ninapoteseka unaniona, naomba nisaidie. Nionyeshe wapi yuko mtumishi wako. Anasema nilivyolala nikaona kuna watu wawili, mmoja akasimama upande huu, mmoja upande huu. Wa upande huu simjui, lakini anaomba. Wa upande huu ni wewe, na wewe unaomba, unaniambia inuka, na kuambia siwezi hapo nilipolala hata kuinuka siwezi. Ukaniamrisha na kuamuru simama. Anasema nikasimama. Huyu wa upande wangu naye ananivutia kwake kwamba usiende kwa yule, kwangu. Sasa wewe nikakutazama, naona unawaka moto na kuangalia, lakini ni moto. Ukaniambia njoo. Nikashtuka. Niliposhtuka mapigo ya moyo yanaenda hivi. Nikasema Mungu amenijibu. Ndio nakumbuka, kweli huyu mtumishi nilimwona kanisa lile la mabati. Kweli nilimpeleka siku ile mgonjwa akapona miguu. Anapanga kuja, nguvu ya kuja hapa hana. Anasema uwezo wa kuja hapa ni ngumu. Akaendelea tena, matatizo yakawa yanazidi makubwa, akaomba tena. Anaomba haya maombi ya pili, yuko kwa huyo kiboko cha wachawi. Anasubiria foleni ya kusijui ya kufanyaje. Yuko kule kanisani kwake, sijui ni kanisani, sijui tuite kwenye kilinge chake. Anasema nikiwa pale nikapitiwa na kausingizi, nikasikia sauti ndani inaniambia, wewe umeenda kwa Suguye, kwa Musa hujapona. Umeenda kwa Mwamposa. Anasikia ndani kunaongea. Umeenda kwa Mwamposa hujapona. Akaonyeshwa madhabahu zote alizoenda. Akamwambia nilikuambiaje? Akakurupuka. Sema niliambiwa niende kanisa la Robert. Bwana asifiwe sana. Akasema nilipotoka kule nikasema sasa sizuiliki tena, naenda. Unaona sehemu iliyo na Mungu ni ngumu kufika. Yule pale kama naongea uongo. Anasema Jumapili nikasema itakavyokuwa naenda. Anasema nikafika hapa. Niko kule nyuma unahubiri. Nasikia ndani kunaungua. Yaani ukishuka kidogo hivi ndo ndani kunasema moto huo, moto huo, moto huo, moto unakuja moto. Yaani ukinisogelea, yani natamani nipige kelele, lakini nasema Mungu nisaidie siondoke, Mungu nisaidie hapa. Saa ya maombi, sasa ulipoanza maombi nikaja kuamkia huko. Bwana asifiwe sana. Sasa nimepata nguvu, nimekuja tena. Ukaomba, nimekuja kuamkia huko. Yaani kila ukiomba, yani naona mwili unapambana.
Lakini tangu nimekanyaga hapa, anasema ule ugonjwa, upele ule vile mba, anasema mwili ulikuwa unapungutika umba, umepotea wenyewe. Bwana asifiwe sana. Angalia mahali Yesu alipo.